Wataalamu wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania, hoja yao kubwa ni kuhusiana na Yanga na nafasi ya katibu mkuu. Kwa nini mpaka hivi leo ni mwendo wa kukaimu tu, alafu watu kwanza hawadumu katika hizo nafasi? Ndio hoja ambayo inazungumzwa kwa hivi sasa kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga, na hii ni mara baada ya kuweza kumtangaza kaimu katibu mkuu mwingine mpya ambaye yeye amechukua nafasi ya aliyekuwa akikalia kiti hicho. Namzungumzia Simon Patrick aliyesimamishwa kazi mara moja na uongozi wa Yanga kwa madai ya kuihujumu klabu hiyo, ama kwa kile ambacho kiliweza kuzungumzwa kwamba kumekuwa na hujuma zikifanyika mara baada ya yeye kuonekana na moja ya watu au viongozi kutokea ndani ya klabu ya Simba. Sasa kaimu katibu mkuu mpya ambaye ameweza kuweza kupewa nafasi hiyo ama ameweza kukalia kiti hicho, na yeye ameweza kuweza kuzungumza kwa mara ya kwanza mara baada ya kuweza kukabidhiwa ofisi rasmi ndani ya kikosi hicho, ama niseme ndani ya club hiyo ya soka ya Yanga. Lakini pia nitakufahamisha taarifa mbalimbali ama nitakufahamisha mengi zaidi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa hivi sasa ndani ya Yanga. Ungetamani na kusikia ni yapi ambayo atayafanya na vipi kwa hivi sasa anajisikiaje mara baada ya kuweza kuipata nafasi hiyo ndani ya Yanga. Asante kama tayari ulishakwisha kuweza kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV, lakini kama bado hujafanya hivyo, wacha nikukumbushe kwa hivi sasa muhimu sana kuweza kufanya hivyo, na baada ya hapo uhondo wa taarifa zote zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakuwepo. Na uzuri ni kwamba ukisha subscribe mara moja basi inakuwa imetosha, unakuwa tu unafurahia zaidi taarifa kutokea hapa Voice Kitaa TV. Kwenye Twitter na Instagram unaweza kutufuata huko, ama hiyo ni ngumu basi nifuate mimi hapa Realboy Eva, REALBOYEVA Eva, Kiswahili inasomeka Realboy Eva kwenye Instagram pia pamoja na Twitter. Sasa nayo taarifa kutokea ndani ya mitaa Twiga na Jangwani, na hii ni mara baada ya Yanga kuweza kumtangaza rasmi kaimu katibu mkuu mpya ambaye amechukua nafasi ya Simon Patrick aliyesimamishwa kazi mara moja na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga kwa madai ya kwamba Simon Patrick alikuwa akipanga njama za kuweza kuihujumu klabu hiyo ya Yanga. Uamuzi huo wa Yanga ulikuja ama umetokana na kile ambacho kiliweza kuzungumzwa na mmoja ya wajumbe wa kamati ya utendaji ndani ya klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia Dr. Athman ambaye aliweza kuweza kuzungumza kuhusiana na hilo, na uongozi ukachukua hatua za awali za kuweza kumsimamisha kazi mara moja Simon Patrick, huku wakiacha uchunguzi kuweza kuendelea. Sasa kaimu katibu mkuu mpya ambaye ametangazwa na Yanga mara baada tu ya yeye kuweza kupewa kibarua ama baada ya kuweza kukabidhiwa ofisi, ameweza kuzungumza kwa namna ambavyo kwanza amepokea kijiti kutoka kwa mwenzake na kwa namna ambavyo anajisikia. Unafahamu ukipewa nafasi fulani kuna namna ambavyo unakuwa unajisikia, lakini pia kuna namna ambavyo utakuwa sasa una mipango ipi, kwa sababu nafahamu mtu anapopewa kazi kwenye ofisi fulani wanaimani kwamba amekwenda kwa ajili ya kuweza kuleta maendeleo ndani ya sehemu hiyo. Kwake je, likoje hili?
Viongozi wangu kwa kuniamini na kuniteua kukaimu nafasi hii muhimu sana katika klabu yetu, nafasi ya kukaimu nafasi ya katibu mkuu wa klabu. Kama mnavyofahamu, katibu mkuu wa klabu ndio mtendaji mkuu wa shughuli za kila siku za klabu. Kwa hiyo ni nafasi nyeti muhimu na ina changamoto nyingi sana, hususan katika klabu kubwa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa hiyo napenda kuwashukuru viongozi kwa imani kubwa mlionao juu yangu. Kama mnavyofahamu na ambao hamfahamu, mimi nimejiunga na klabu hii mwezi wa 6 mwaka huu. Kwa hiyo sio muda mrefu sana. Inawezekana ndio katika watendaji wa klabu ndio wa mwisho kufika. Lakini kupewa nafasi hii sio kama ni bora kuliko wengine, lakini ni ile imani ambayo viongozi wanayo. Kwa hiyo napenda kuwashukuru. Lakini nafahamu changamoto zilizopo, lakini jambo kubwa tu ni kwamba klabu ina mipango na malengo.
Kwa hiyo sina haja ya kubuni vitu ambavyo havipo. Klabu ilishakuwa na mipango yake, ilishakuwa na malengo yake. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha ile mipango na malengo inatimia. Nimekuwa kwa muda na nimejifunza kwa haraka sana, kwa hiyo nafahamu nini kinachohitajika.
Sawa, huyo ni kaimu katibu mkuu mpya wa Yanga, anafahamika kwa jina la Haji Mfikirwa. Ndiye kaimu katibu mkuu, ameweza kuchukua nafasi hiyo, na umeweza kumsikia mwenyewe anasema kwamba ahadi yake ni kwamba yeye atafuata yale ambayo uongozi unataka yaweze kuweza kufanyika, kwa sababu kwenye vilabu hivi hizi kulwa na doto ukijifanya unaleta kiherehere ndio yale utaambiwa kwamba unahujumu. Kwa hiyo utakiwa wakati wote ufuate kile ambacho unakuwa unaelezwa. Ndivyo ambavyo ameweza kufafanua Bwana Haji ambaye ni kaimu katibu mkuu mpya wa Yanga. Sasa mara baada ya kuweza kupatikana, kwa sababu huu sio mchakato wa kusema kwamba wanampata mtu kwa muda mrefu, ni watu wanafahamu kwamba kuna mtu fulani anaweza kufiti, anapewa ajira. Nikukumbushe tu nafasi hiyo imeshawahi kuweza kukaliwa na watu tofauti tofauti, akiwemo Bwana Dismas Teni ambaye amewahi kuwa ofisa habari na mkuu wa idara ya habari ya ndani ya Yanga. Anamzungumzia Dismas Teni, pia ameshawahi kuweza kuikaimu nafasi hiyo na baadaye akampisha Thabiti Kandoro ambaye yeye alikuja kuchukua nafasi baada ya Dismas Teni kuweza kuondolewa katika nafasi hiyo, na baadaye alifuata Dr. David Ruhago. Nafikiri utakuwa unakumbuka zile tambo za Nugazi, nikimzungumzia Dr. David Ruhago kwa jinsi ambavyo Nugazi alikuwa akimsifia wakati ule baada ya kuweza kupatikana kwa Ruhago, lakini baadaye David Ruhago aliondolewa kwa kile ambacho kilikuwa kikizungumzwa kwamba alikuwa kama yuko nyuma hivi, klabu imemwacha, yani vitu vingi vinafanyika ndani ya Yanga yeye hafahamu wakati mwingine, lakini baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba inawezekana ile pressure ya ukubwa wa Yanga, kwa sababu watu wengine wakawa wanasema kwamba mbona kila jambo likitokea tunamuona mtu fulani anazungumza, kaimu katibu mkuu au katibu hazungumzi, na unafahamu katibu ndiye mtendaji, yani huyu ndiye ambaye kuna baadhi ya vitu lazima fanyike viwe vimepitia kwake, lazima iwe hivyo. Kwa hiyo Dr. David Ruhago aliondolewa ndani ya Yanga kwa sababu hiyo. Akafuata Simon Patrick ambaye yeye tuhuma za kuihujumu Yanga ndizo ambazo zimemfanya kuweza kuondolewa katika nafasi hiyo, huku akiwa anasubiria uchunguzi kuweza kukamilika. Na hivi sasa mpya ni Haji Mfikirwa ndiye anayekaimu nafasi hiyo ya kaimu katibu mkuu ndani ya kikosi cha Yanga. Na orodha ya watu hao ambao nimeisoma ni katika kipindi cha miaka miwili tu, yani kwa maana ndani ya uongozi wa Dr. Mshindo Msola ambaye ndiye mwenyekiti wa Yanga. Sasa hoja kama ambavyo nimekuambia ya baadhi ya wachambuzi kwa maana ya wataalamu wa masuala ya mpira wa miguu, wanahoji kwamba shida ni nini ama kuna nini kwenye kiti hiki mpaka watu wanakuwa wanaondolewa ondolewa, na kuna zengwe gani ambalo wanapigwa pengine ama hawakuwa watu sahihi, lakini ni jukumu pengine labda zito, au kuna watu wana maslahi yao binafsi, au hata wenye hata wao hawaelewi kama kuna jambo ama hawaelewi kama mimi ambavyo nimeuliza kuhusiana na maswali hayo. Ni nini pengine unaweza kuweza kuiandika maoni yako kupitia kwenye taarifa hii na ukaandika mtazamo wako, na mimi nitapitia na kuweza kufanyia kazi kama ambavyo amefanya Zaruna Mwanajimba. Lakini pia big up kwenda kwa Jocelyn Kamara kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, lakini pia big up sana kwa Naothari na Lapa, big up kwa Agostino Kingazi, anasema yani sisi Yanga ni anasema ina maana tusi sijaelewa alichoandika hapa. Alitaka kuandika nini, lakini ameitaja Simba. Ni kama alitaka kumaanisha kwamba Yanga na Simba manake ni kwamba basi wasio wanaonana. Hii ni sawa na tuache mambo kama haya, ameandika Agostino Kingazi. Lakini big up sana kwa Ramadhan, big up sana kwa Chaku Boy kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini nikwambie Ramadhani Kombe, big up sana kwako kwa sababu nakukera, lakini unaendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe.